Ni katika hafla ya uzinduzi wa hazina ya malipo ya kahawa kwa wakulima katika kaunti ndogo ya Kangundo.
Kahawa ni kazi ngumu, inataka pesa kwa
Waziri wa Ushirika na Biashara Ndogo Simon Chelugui amesifu juhudi za serikali ya Rais William Ruto kutokana na mageuzi katika sekta ya kahawa na majani chai anayosema itawafaidi wakulima.
Kumbuka zamani tulikuwa na Coffee Board of Kenya. Hawa ndio walikuwa wanatutafutia soko ya kahawa, na hiyo Coffee Board of Kenya ilikuja ikakutanishwa na zingine zikaform AFA. The coffee marketing was left to private millers. Those fellows are not interested in the welfare of the farmers. They are profit makers. So if they buy less from the farmer and sell more to the market, the merry for them. Now we are reforming in the bill. We will bring back the Coffee Board of Kenya so that they can take charge of our marketing. That is what we are doing as under the reforms.
Chelugui akiongeza kuwa kila mkulima ana uhakika wa kupata shilingi 80 kwa kila kilo ya kahawa, kinyume na ilivyokuwa awali wakati ambao wakulima walikuwa wanapata shilingi 20 kwa kilo moja.
Bei ya kahawa iharibike ikuje chini ya shilingi 80. We are ready as a government to take the risk and give the farmer 80 shillings. Rais aliwaahidi guaranteed minimum return, na hii ya kahawa indirectly is now set at 80 shillings. So come what may, bei iharibike, watu wa cartels wakuje wasikuje, bei ya kahawa minimum, utakuwa unalima kupitia bahati nasibu, unajua I will get 80 shillings one month after harvesting.
Kwa upande wake, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameitaka serikali kujali wakulima, akisema kuwa ada ambayo wanatozwa ya kodi ni ya kuwanyanyasa, kwani bei ya pembejeo na mbolea ni ghali mno.
Muangalie hii 5% tax inataka kuwekwa kwa farmers. Kwa kila shilingi 100 tutakuwa tunalipa shilingi 5. Wacha wale wengine kama mimi na wewe na wale wengine tulipe, lakini wakulima wawachwe.
Nasema mkulima aanze kulipa taxes. Mimi ningesema kwanza tuachane na mkulima. Tuachane na mkulima because the farm inputs are too expensive, na kile kitu atapeleka sokoni ikitolewa pesa zingine mkulima atapata zero.
Usemi wa Waziri Chelugui unajia wakati ambao madai mengi yamejitokeza kuwa kwa wakulima kuwa bado wananunuliwa kahawa kwa bei duni. Anthony Muthiani, Undugu TV.